There is something in life called generational curse, laana za kijamii. Mtu yoyote unapozaliwa katika jamii fulani, watu fulani, area fulani, kuna kitu ambacho kinaitwa miungu wa kijamii, miungu wa kiarea, miungu ya kifamilia, laana za kifamilia. Back to the topic. Generational curses are curses that keep following, that keep recurring to each and every member of every family. Now, as a human, as a Christian, what are you supposed to do? Kujitoa katika hiyo miungu, katika hizo laana. You need to establish your own generation. You need to start your own generation by destroying all those altars, all those curses, all those laana ambazo zinakufuata za kijamii. Watu kwenu walikuwa maskini, watu kwenu walikuwa hawasomi na mengine mengi. Ni lazima uyavunje yale madhabahu, ni lazima uyakatae yale mambo, ukatae zile laana, ili wewe ukaanze kuhesabika kama wewe. You should start a new family, a new generation. You can't start a new generation kabla hujayavunja yale madhabahu. Back to the Bible. Wakati wana wa Israeli walipofika Kanaani, the promised land, Baba Mungu aliweza kupeana amri kwamba wakaweze kuyavunja madhabahu yote walioikuta kule ya Wakanaani na kutengeneza madhabahu yao na Baba Mungu ili awabariki na kufanyika Mungu wao. Therefore, katika azma yako unaweza kuwa umezaliwa katika familia ngumu iliyo na changamoto, familia iliyo na madhabahu ya giza. What are you supposed to do? Unastahili kuyavunja yale madhabahu ili usije ukahesabika kwa yale madhabahu. The day unahesabika kwa yale madhabahu yatazidi kukuandama, ila ukiyavunja yale madhabahu, yale madhabahu yataacha kukuandama na utaanza kizazi kipya na maisha mapya katika Kristo. Wastahili kuyavunja yale madhabahu, zile laana za kiukoo na kuanza familia yako upya. This is the only solution to every Christian who wants to live a life different from that of his people, of that of his kinsmen, that of his family. Because laana za kijamii na madhabahu hufuata watu. Therefore, if you are one of that altar, kama wewe ni mmoja wa yale madhabahu, ni nini kitazuia madhabahu yale yakiachilia roho saa 6 usiku? Wajua kila saa 6 usiku kila madhabahu huachilia roho na kutafuta watu wake. Therefore, wakati ungali katika yale madhabahu, unadaiwa katika yale madhabahu, hakuna vile utajinasua katika huo mtego. Therefore, ni vema uweze kuyavunja yale madhabahu, uwekwe huru na uanze kuishi maisha yako mapya katika Kristo, kwamba umetengeneza uhusiano wako na Kristo, kwamba umevunja yale madhabahu na kuanza upya tena. Amin.